Kwanza sina ruhusa kufika Kihusa. Itawezekana namna gani? Haiwezekani. Naomba unisamehe malkia wangu.
Azadi, itawezekana tu. Mimi ni malikia na mataongoza Kihusa ni mimi na wewe. Sawa?
Sawa, niko tayari.
Sawa. Asante sana. Kwa hiyo tungeongozana twende Ikuzu. Nifate.
Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo ndo wanadamu. Kumbe ni uongo, kumbe ndo wanadamu.
Maritoka.
Kaka na wewe depu ulianza kuchunga mupino na maliza pale kote.
Uko na wewe.
Maisha yangu kwenye uko nayo kweli.
Maisha uko na kinywa sana.
Ah, mimi si nilikuwa nakwambia tu basi depu ulianza kaka yangu.
Vinaisha. Vinaisha. Mama nakwambia kwa ikale hapa.
Hiyo mtu akala na mdogo wake ni zambi kwake. Ah, kaka acha tuongee kwanza.
Tuongee nini na mimi?
Hii maneno yetu tunaongea hapa ni ya maana. Sasa kaka yangu depu ulizaliwaka, make benzako banakuya, banaoa, bengine banakuwa na watoto beko na miaka hata 10 10. Lakini tu ni vile vile tu. Maisha yako yananishangazisha sana.
Namaliza.
Siamaliza ukiongea na mimi. Kiami. Kiami anje. Karibu.
Maripa.
Niko bien kitu kwa hiki wikali. Sasa ni nini?
Awe.
Bili nakwambia njoo bile oa.
Nishakwambia sipendi makelele, sawa?
Ni kweli kaka. Ushakuwa mtu mzima unapasha uoe. Benzako bote baishaoa. Lakini wewe hauyaoa, sijui kama uko achunga nini na mandevu yo ishaanza kutoka. Lakini hauyaoa.
Manake dada na wewe ndio kilikuleta hapa. Sasa nataka kukuuliza wewe. Hivi ulishaolewa? Sasa unataka kuniambia nini?
Hey. Mimi naona saa hapa mimi natapata demai. Yuko saa miungu akiusa leo ndo nilamusha niseme kwa sasa kinywa changu kiko na baraka leo. Ah! Kaka nipisha kwani angalia yangu sana nyumba. Hiyo.
Rosa, mimi najua Mike usa yote. Ndio maana mimi niliwahi kukuchakula weye Rosa, sababu unamerite kabisa kwa kuwa bibi yangu. Nikizani depuis vile mpaka hivi nilikuwa ningali tu nakutia mroto, niko nasema Rosa ni wangu tu, Rosa ni wangu tu, eh? Eh, Rosa.
Hata vile unapenda vya vile na wewe.
Si utaniambia nini Rosa? Mbona usemi uko kimya?
Oh, Chief Mayai. Kweli bwanangu nakupenda sana. Nakupendangu kwa sababu uko mwanaume mbona niridhisha sana. Na uko mwanaume make roho yangu inarizika na wewe. Na mkurizika kwa roho yangu. Make kila kitu kyote uko nafanya hata kikwa kibaya kumacho ya watu, mimi kwangu naona ni bien.
Sababu kwa mwanaume mwenye napenda sana. Na kwa mwanaume mwoko ananiridhisha. Kwa mwanaume unajua kunipa mapenzi. Sawa. Ila kitu napaswa kuuliza, hivi Chifu Mayai, mselao mapenzi yawe na mie, unatarajia nini kesho yake itakuwa?
Rose,
Awe.
unaona kisi unaniona mimi hapa. Mie kia zaidi nilikwambia mimi natakiwa nikuoneshe kwa bazee bote bakutambue kama wewe uko Malkia. Unajua vile? Na cha kutosha ni kuangalia kisi gani mapenzi yetu itakuwa tu, Rosa. Mi bado nakupenda. Mi bado ningaliki napiganisha, niangalie kisi gani Rosa utapata tu amani muhimu mjini ya Kiusa. Niangalie kisi bazee bangu watakupatia heshima. Mimi sasa vile mlinzi mkuu mwenye najulikana hapa Kiusa, hapa Kiusa.
Sawa, nakusikia. Lakini mie sa vile mie niko naona maisha ya kukalaka kila siku mpori, niko naenda naichoka. Joto ikaliaka kila siku tu mapenzi ya kuikalia mpori, kila siku mapenzi ya kuikalia mpori. Wenzetu viko kwa wanapendana, bwana anamkamata anamtia mnyumba na mnaikalia mapenzi yenu muko fasi moja, hakuna kujideplace. Lakini hivi niko naona mimi siriziki na maisha kila siku kuikalaka chini ya miti.
Rosa, ni kweli hii mapenzi ya siku kama chini ya miti kila siku. Mapenzi hata na mimi isha nirekeza moyo. Lakini mimi nakuahidi na kuambia kama nitajitahidi niangalie kisi gani nitakutambulisha kwa bazee na wewe upate amani mwingine. Kila wote mwenye kwa hapa Kiusa akuheshimia kujua kama na wewe kesho tuko Malkia.
Sawa Chifu Mayai. Na kitu napasha kusema, kipindi ulinipenda, sijua niko bibi ya mtu.
Lakini ndio, lakini mi wakati nilikupenda sikuwa najua kama ulikuwa na bwana. Unajua vile? Rosa.
Haukuwa najua kama niko na bwana?
Wewe ndio unaweza niambia sasa, lakini mimi wakati mimi nilikupenda mimi sikuwa najua kama ulikuwa na bwana, lakini Rosa. Sio kama ulitaka kuniambia nini?
Sawa. Kipindi ulinipenda mimi, nilikuwa niko na bwana.
Bwana?
Ndio. Baada ya mimi kuwa na bwana, sasa ulinipenda nikachana na Masioko. Na Masioko ndo alikuwa bwanangu mimi. Nikasaliti mapenzi yake, nikakupenda wewe. Sasa mimi nilikupenda wewe.
Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo ndo wanadamu. Kumbe ni uongo, kumbe ndo wanadamu.
Paka hivi. Hata kama mie kweli mimi nakupenda, lakini mapenzi yawe na mimi sina nayo amani. Sababu kila siku na kila saa Masioko anaendelea tu kunikosesha amani. Napenda sipendi tena nimuone Masioko kwa macho yangu. Napenda umuoe Masioko.
Rose, hakuna kitu kitakuwa nguvu pale kwa kuona wewe unanipenda na mimi nakupenda. Sawa. Achana mambo ya Masioko. Masioko atafanya kitu. Mimi ninaamini kama wewe unanipenda na mimi nakupenda.
Masioko atafaa kitu, lakini unajua mapenzi. Watu wawili wakipendana na mkule mkupendana watu wawili, anapaswa kuwa na kia kufanya, kwa sababu ni mwanaume alikuwa ananipenda kwa dhati, na ni mwanaume alikuwa anaonyesha kweli mapenzi kwa niko. Maamuzi ya Masioko kwenye niko wala kwenye huko iko kilo sana. Selobi yako naongea iko nasema kama we wa Chifu Mayai, kama unauaka bado wala kama ushakaua damu yake itakuwa kilo kwako.
Anasema vipande vishuke.
Ndio kisha nakwambia Rosa.
Au ndio. Anasema vipande vishuke, hawezi penda mapenzi yake pote kwangu. Lazima tu akuue.
Masioko.
Kiusa.
Kyami.
Kiusa.
Kyami.
Wazee, poleni sana. Siku nyingi hatuonani, siku nyingi hakuna baraza. Niliona tena leo tutie baraza, ina chakula ambayo tunatia kumeza, tukule pamoja. Wazee, namitia hapa kwa jambo moja tu, nipenda tuchangie kwa pamoja, tujue solution. Chakula ni kabla sijakufa, nipenda tutayarishe ni nani ambaye anastahili kukala pa kiti mkijiji ya Kiusa. Nani ambaye mnaona huyu tunaweza kaongea naye, huyu tunaweza katawaziwa anakala pa kiti. Ndio Kyami.
Kiusa, Kiusa,
Kyami.
asante sana mfalme wetu. Mimi hakuna jambo la kuja kujadili hapa mfalme. Ilikuwa jambo tu mimi nikuje kuwa hapa mfalme hapa Kiusa mfalme. Yaani ukija kufa tu mimi ndio napenda kubaki hapa mfalme.
Kiusa.
Kyami.
Kiusa.
Kyami.
Mfalme wangu huyu anataka kuwa mfalme, lakini yeye ajieneze kabisa kuwa mtoto wa Kiusa, sababu baba yake ni mwana Kiusa, mama yake ni mtu wa Kiobolo, na ndio maana akili yake imoye kuona watoto wa Kiobolo, kila anapenda kukamata madaraka ya Kiusa. Kwa hiyo mfalme, hiyo jambo nilizani kama hautaita tabatu yote kama nawa na mzee na mlinzi. Ilikuwa ni jambo ya mimi na wewe kwa mapatano yetu. Mimi ndiye nastahili kuwa mfalme wa Kiusa kama tulivyopatana pale mwanzo. Ndiyo mfalme.
Mfalme, nilikuwa ninaona kabla ya kufa ilikuwa inabidi unitawaze mimi kuwa mfalme kutokana na kazi nishawahi kufanya hapa Kiusa.
Kiusa.
Jami.
Kiusa.
Jami.
Chifu Mayai,
Mfalme.
wewe ni mlinzi. Hii baraza ni baraza ya wazee, sio baraza yako. Kwa nini unapata na nguvu ya kujibia swala ambayo haikuoni? Wazee, mfalme, yaani madaraka hakuna ambaye, hakuna mtu mmoja haitaki, na mwe mnafia madaraka. Wazee, nilimitia hapa kwa hekima, kwa usaha, tutafute ni nani ambaye anaweza katawaziwa nyuma yangu akuwe mfalme, na nyinyi mnafia kuwa wafalme. Oh, sikitiko sana. Yaani madaraka hakuna mtu ambaye akwake anayependa. Sikia niwaambie, mimi ni mfalme wa Kiusa. Naona maisha yangu inakuwa mfupi, na kabla sijakufa inabidi tutafute ni nani ambaye atakuwa pa kiti. Ndio maana imbwa anakoyolaka anatia mkulu yulu. Sikia niwaambie wazee, mtoto yangu ndio atakuwa mfalme wa Kiusa. Inabidi nyie wazee mumtawaze mtoto yangu.
ndio atabeba kikiti kia Kihusa.
Hiyo haiwezekani mfalme. Namna gani mwanamke anaweza kuchukua madaraka ya Kihusa? Wapi wapi wapi? Mababu na mababu walishapita kwa ufalme wa Kihusa. Hata siku moja sijasikia kama mwanamke anachukua madaraka kukiusa. Mwingine mwenye anapasha kuwa mfalme ni mimi tu. Tena nilipenda kabla hujakufa unitawaze mimi kuwa mfalme.
Kimya!
Sikia mfalme, kufa kama utakufa, lakini unitangaze tu mimi kuwa mfalme wa Kihusa. Hakuna mwingine mwenye atakuwa mfalme, wala binti yako hatatawaziwa kuwa mfalme wa Kihusa zaidi yangu mie.
Unapata na nguvu ya kunijibia? Sikia nikwambie, mimi ni mfalme na nitabakia kuwa mfalme, na neno mimi naongea inabidi timilike. Mtoto yangu ndio atakuwa mfalme.
Atakuwa mfalme, hakuna mwingine mwenye atakuwa mfalme zaidi yangu.
Chifu Mayai,
Mfalme,
kamata wewe, peleka gereza, peleka gereza wewe.
Hata unikamate, binti yako hatakuwa mfalme, mimi ndio nitakuwa mfalme tu.
Na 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 ah, ah. Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo ndo wanadamu. Kumbe ni uongo, kumbe ndo wanadamu. Mimi ni mlinzi, nilikuwa nakaa karibu ya mfalme,